Chichi Josephine akitupasha ya kwamba wiki kadhaa baada ya mahakama ya Nakuru kusema kwamba haitotoa maelekezo zaidi kuhusu kesi ya Brian Odhiambo, Vocal Africa imefaulu kutuma maombi ya kutaka uchunguzi ufanyike katika kesi hiyo. Nampisha Chichi Josephine naye akiwa katika kaunti hii ya Nakuru atupashe zaidi kuhusiana na kesi hii ya Brian Odhiambo.
Naam, Ruga, shukran sana, na ni kweli na kupata moja kwa moja kutoka mahakama ya Nakuru. Na ileke kwamba siku ama tarehe 6 mwezi Februari mwaka 2025 mahakama ya Nakuru iliweza kusema kwamba haitatoa maelekezo zaidi kuhusiana na kesi ya Brian Odhiambo kwa kukosa ushahidi wa kutosha kuhusiana na kesi hiyo. Lakini elewa kwamba Vocal Africa imefaulu kuweza kupata nafasi nyingine ya kuweza kuanzisha kesi hiyo upya. Lakini elewa kwamba tutakuwa na wakili ambaye atatueleza mengi kuhusiana na kile. Lakini pale ambapo nimeweza kusimama niko na wale ambao wamefika ili kuweza kuhakikisha kwamba haki kwa Brian inapatikana, pamoja na wale ambao ni watetezi wa haki za kibinadamu na pia familia ya Brian Odhiambo na wakazi wa kaunti ya Nakuru kwa jumla. Hivyo basi bila kupoteza wakati, niruhusu tu niweze kuzungumza na wakili ambaye atakuwa akitueleza mengi kuhusiana na kile ambacho kiliendelea na labda kile ambacho tunatarajia kuwa kitakuwa kikiendelea kutoka mahakama ya Nakuru. Wakili, tueleze na utuweke wazi kumeenda vipi hadi wakati ambapo tumepata kesi ya Brian itakuwa ikirejelewa tena, labda tuzungumze.
Chichi, kwa majina anaitwa Abuya. Mimi ndio wakili ambaye amekuwa katika mstari wa mbele kwa shughuli za kutetea haki za Brian na za familia ya Brian. Unakumbuka tarehe 6 ulivyosema hapo awali, mwezi huu mahakama ilielekeza kwamba haingeweza kutoa maelekezo zaidi kwa sababu ilikuwa kwa mtazamo wake inasema kwamba iruhusu prosecution process iendelee. Basi nilipata maagizo, instructions kutoka kwa Ivy ambaye ni bibi ya Brian na Vocal Africa ambayo inaongozwa na ndugu yetu Khalid Hussein Khalid, wakisema kwamba labda sasa ni wakati wa kuomba kuwe na public inquiry. Ndio maana tuko hapa, tulifile ile application, tumerudi hapa mahakamani. Tulifile last week. Mahakama ilitupatia mwelekeo kwamba tuweze kuserve ile application kwa wale ambao tumewalete mahakamani ambao ni DPP, DCI, in charge KWS na I think Inspector General of the Police, waje watuelezee tu wana mipango gani. Tumekuja leo kwa sababu ya ile application na kweli wametupatia responses, they are quite lengthy. Tungependa kuziangalia na tumeomba mahakama kwamba ituruhusu tuangalie zile responses kisha turejee. Tumeomba siku 7, tumeomba siku 7 mahakamani tuangalie zile responses zao, ikiwezekana, ikiwa tutakuwa tuna file affidavit, further affidavit in response to their affidavits, then we will do that. But if there will be no need, we will still come back on 5th of March for hearing of that application. So we will be back on 5th March. Yes.
Na pia wakili, labda kuna matarajio ambayo unayo wakati uliopita, wakati ambapo tulikuwa tukisikiza kesi ya Brian, kuna matarajio ulikuwa uko nayo na ndio maana ukaweza kuwasilisha ombi tena kwamba kesi hii ikaweza kurejelewa. Matarajio yako hadi sasa ni yapi?
Ultimately niseme hivi, familia ipate haki na ipate closure. Those two things. So whichever way the matter will go, if the court tells us no, we can't do this, we'll still find something else to do. If the court says no, I agree with you, we'll still pursue that line. So we are here. The end game is justice for that family, justice for Brian, and justice for others. There are many others, I wish to say, Chichi, there are many others who are grieved by what happened, so we want justice for them. Yes.
Naam, shukrani sana wakili Wanjiku. Labda wewe ukiwa mwanaharakati na mtetezi wa haki za kibinadamu, hii leo inamaanisha nini kwako?
Kwangu leo, kama umesema, jina langu ni Wanjiku Kihika, mkazi wa Nakuru na kijana wa kutoka Nakuru. Brian ni mimi, Brian ni wewe.
Tukinyamaza wakati wana perpetrate injustices against other young people, it means we are part of the problem and we shall not keep quiet until they produce Brian wherever they took him. The other thing is that justice is not a favor. Nakuru County should stop treating justice like a favor. It's a right, and that is why we will not stop. So if Brian is not produced, or rather we do not have the way forward by 5th, then for sure, for sure, we shall occupy this county. Yeah.
Shukran sana. Nizungumze na Bwana Boniface Mwangi. Wewe unaeleweka kwamba ni mwanaharakati na mtetezi wa haki za kibinadamu. Tueleze siku ya leo wakati ambapo tunatafuta haki kwa Brian unamaanisha nini kwako?
Tumekuja in solidarity with the family na tunaomba kwamba mwili wa Brian utolewe kwa ile park kwa sababu tunajua kwamba Brian ashakufa. Tunajua kwamba walimuua, sasa sijui kama mwili walipatia wanyama ama walimtupa katika ndani ya lake. So we are saying give us something to bury because in our culture as Africans you must bury something, you need closure. Ndio wale watoto wake wajue kwamba baba yao alifanyiwa unyama na wale ambao walifanyiwa unyama washikwe. La pili, which is very important, tunaomba haki, tunaomba justice. Wale ambao walishika Brian na wakamuingiza katika hiyo park wanajulikana wote. Tunataka washikwe na wapelekwe kotini na ndio tujue tumepata haki. La tatu, kama jamii, kama community ya Nakuru, sema kwamba ile park imekuwa crime scene. So as long as wale ambao walifanya mabaya bado wako kwa kazi pale, inafaa hiyo park ifungwe. Either that park is closed until they are arrested, ama we come and occupy that park. We're also going to do another thing. We are going to organize Kenyans and the world to boycott Nakuru National Park. They must boycott that park because that park is killing people. People are getting disappeared in that park. So the government has a very simple job to do. Either wale ambao waliua Brian washikwe wapelekwe kotini, tujue tunapata haki, ama hiyo park ifungwe and no one goes there because no one is safe in that park.
Shukran Bwana Khalid, tuzungumze. Wewe unahisi vipi kuhusiana na wewe, naelewa kwamba uliweza kuwasilisha ombi ya kwamba uchunguzi ufanyike upya, labda siku ya leo tutarajie nini?
Naam, siku ya leo tunasema kwamba tumefika hapa na tunataka serikali, hasa wale wauaji, wajue kwamba tumefika hapa Kenya nzima kusimama imara pamoja na mama ya Brian na pamoja ya bibi ya Brian na ndugu yake na wakazi wote wa Nakuru. Na sisi tunasema hivi kwamba tunajua hivi sasa, hizi siku zilizopita, mama ya Brian, bibi ya Brian, ndugu yake na vijana wamekuwa wakitishiwa, wakiambiwa waache hii maneno ya Justice for Brian. Na tunasema hivi, hatutasita. Kama wanafikiria hii kesi ni ya family peke yake, Wakenya wote tumeingia hivi sasa. Tunataka haki, haki ipatikane haraka iwezekanavyo.
Shukran. Mamake Brian, tuzungumze na wewe, una matarajio ya kwamba haki kwa Brian na kwako hasa itaweza kufanyika?
Niko na matarajio, niko matarajio haki ya mtoto wangu ipatikane. Yes. Na hiyo matishio hawatanitishia tena, juu hawataniona tena kwao.
Umetishiwa vipi mama?
Nimetishiwa niwache maandamano, niwache kupanga maandamano na vijana, na sitaacha mpaka nipate justice kwa mtoto wangu, sitaacha.
Wamekutishia kivipi? Wametuma ujumbe labda ama watu?
OCS wa Bondeni amekuja kwangu pamoja na maskari yake wakiniambia niache maandamano. Mimi ndio napanga maandamano na vijana na sitaacha mpaka wanipe justice. Juu si Brian peke yake amekufa kwa hiyo game park. Hata juzi tuliitwa mwingine tuende tuangalie kama ni Brian, na tukaiona na akatolewa na akapelekwa mpaka mchari kwa Jack tukiwa hapo. Tulifuata mpaka kwa mchari, hatukupata ni Brian. Kwa nini wasitupe Brian kama hao wengine wanapatikana? Kwa nini wasitupe Brian? Kwani Brian ndiye alifanya nini yenye hawezi tolewa? Kwa nini hao wengine wanatoa? Kwa nini wawezi nipea mtoto wangu?
Shukran, tunatumai kwamba tutapata Brian. Hivyo basi, elewa kwamba tutakuwa tukizungumza na wengi zaidi kuhusiana na suala hili. Naeleke kwamba tuko kwenye mahakama ya Nakuru ambapo tunazidi kufuatilia kesi ya yule ambaye ni kijana Brian Odhiambo ambaye aliweza kutoweka takriban mwezi mmoja na nusu hivi, lakini ni suala ambalo bado tunazidi kulivalia njuga kutoka mahakama ya Nakuru, tujue ni kipi ambacho kitakuwa kikiendelea. Kutoka kwangu sina la ziada, chukua usukani. Jina langu ni Chichi Josephine.
Naam, familia, wakazi na wanaharakati kutoka kaunti hiyo ya Nakuru wakiungana na mwanahabari wetu Chichi Josephine wakiitisha haki ya Brian Odhiambo. Mtazamaji, kufikia hapo tunachukua mapumziko mafupi, lakini tutakuwa tukirejea na taarifa za